Sasa tujitose viwanjani katika michuano ya soka ya mataifa barani Afrika CHAN 2024 ambapo Sudan anateremka uwanjani kuonja makali ya Madagascar katika ngarambe ya nusu fainali ya kwanza itakayopigwa kesho Jumanne katika uga wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Katika pambano la pili, bingwa mtetezi wa michuano ya CHAN Senegali atatia na nguvuni dhidi ya mabingwa mara mbili Morocco katika nusu fainali itakayogaragazwa uga wa Mandela jijini Kampala ya Uganda kesho pia. Wenyeji wote watatu wa michuano hiyo Kenya, Tanzania na Uganda walifurushwa katika hatua ya robo fainali. Fainali ya michuano hiyo itapigwa Jumamosi wiki hii tarehe 30 mwezi Agosti katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani jijini Nairobi, Kenya. Nani atajikatia tiketi hiyo? Ahmed Bahaj amekuwa akifuatilia ngarambe hizi. Bahaj, kwanza Kenya, Uganda, Tanzania, mashindano haya yanaitwa pamoja, na kwa pamoja wakaenda nyumbani.
Wenyeji hawakufunzwa. Yaani wenyeji mcheza kwao hutuzwa, lakini hawakutuzwa, walifunzwa na wakafurushwa. Lakini sababu kubwa itakuwa ni katika jambo la uzoefu, ama wengine wanasema tajriba. Wajua hizi timu zetu ni mara ya kwanza hivi sasa kwanza kuwa wenyeji, alafu ni mara ya kwanza pia kufika katika hatua za muondoano. Sasa unaona shinikizo lililojitokeza. Na pia kuna tofauti kubwa ya kucheza katika hatua za makundi na kucheza katika hatua za knockout. Kule kwenye knockout huwa hakuna huruma. Mtu akikaa vibaya unapita naye unamalizana naye. Lakini ukianza mchecheto ama uoga, matokeo ni kama hayo. Alafu vile vile tukiangalia kama wewe utakuwa na shinikizo kubwa haswa katika mashabiki, mitandao ya kijamii, pressure zaidi ya pressure, haswa na hivyo vitita vya mamilioni, Mama Samia na Rais William Ruto.
Pressure wanasema.
Basi makocha kama Benni McCarthy na Salim Hemed wa Tanzania walisema jamaa bwana, ile shinikizo pia liliwashinda uzi. Hasa ukiangalia katika mikwaju ya penalty Kenya, nahodha Omar Aboud aliogopa kupiga penalty kwa sababu gani? Lawama katika mitandao haswa.
Hataki kubeba lawama. Tuzungumzie timu ya Sudan ambayo kuna wakati hata haikuwa na ligi yao, lakini Sudan wanafanya vizuri sana. Kwa nini? Siri yao ni gani?
Hii Sudan kwanza kabisa, kocha wao Kwesi Appiah alikuwa mchezaji, alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya Ghana, timu chini ya uongozi wake wakati huo wakashinda kombe la AFCON. Sasa yeye ndio kichocheo kikubwa katika kufanya timu yake kufanya vizuri. Ukiangalia timu hii kwa mara ya kwanza ameshaandikisha historia kufika katika hatua ya nusu fainali, na wanasema katika mechi ya kwanza ile zilitoka taarifa kutoka nyumbani kwao, so unajua kuna vita vinaendelea. Mmoja wa wachezaji familia yake alikuwa ndugu zake wamefariki, lakini badala kusikitika wakajitoa kimasomaso wakisema tunachezea taifa. Na wanasema kwamba hawako hapa kutembea ama kuogopa hawa wakubwa, wako kuhakikisha wanafika fainali.
Kwa hivyo unasema kwamba Sudan ndio itawalipizia Kenya kisasi cha Madagascar?
Naamini hilo, Sudan anakwenda kuingia katika hatua ya fainali, na wamesema, kocha wao amesema nyumbani wanaomba amani, lakini ndani ya uwanja amani hawataki kusikia.
Uwanjani ni mapambano, ni vita. Morocco na Senegali, nani unampigia upato?
Tunaweza kusema hili ni pambano la semifinali baina ya vigogo na vigogo. Lakini Senegali hii ya sasa ndio timu ambayo ina wachezaji chipukizi zaidi, hasa ukiangalia vile walivyocheza katika mechi zao zote. Alafu Morocco mabingwa mara mbili wa mashindano haya. Sasa historia huenda ikaandikwa kwa pande zote, na hapa mara nyingi 90% ndio kutatoka mshindi. Senegal akipita anakwenda kunyakua ile taji. Morocco akipita naye vile vile, na Senegal huenda akaandikisha historia kama mshindi wa pili wa atakayetetea ama kuhifadhi defending champion katika mashindano haya iwapo atashinda finali.
Bila shaka turejelee wenyeji pamoja Kenya, Uganda, Tanzania ambao wanatazamiwa kuandaa michuano ya AFCON 2027. Je, michuano hii ya CHAN imetufunza tuko tayari kwa michuano ya AFCON 2027?
Pakubwa sana. Yani tumeshajitangaza, wamegonga gogo wakasikiliza mlio. Hasa tukiangalia aina vipaji adhimu vilivyojitokeza katika timu ya Tanzania, Clement Mzize, kina Faisal Salum. Ukija kuangalia Kenya, watoto wadogo Austin Odhiambo na kina Brian Omboni magolkipa washajitengezea fursa katika soko la kimataifa kwamba hapa ngoma ipo. Na pili, hasa tukiangalia mashabiki, CHAN imefanikiwa pakubwa kuregesha mashabiki uwanjani.
Naam.
Angalia upande wa viwanja, kiwanja cha Kasarani ajabu kabisa. Ukienda ukiangalia Amaan na kiwanja kile cha Mkapa pamoja na Uganda, yani tumejitengeza vizuri kabisa.
Tuko vizuri kabisa. Mimi naitwa Ron Clifford. Huyo ni Ahmed Bahaj anasema tuko sawa kabisa. Tumalizie hapo Bahaj. Tungetamani kuendelea lakini muda haupo nasi. Naitwa Ron Cliff Odit. Usiku mwema.